Nikuone huruma? Nikuone huruma wakati mimi nataka pesa ukidhi mahitaji yangu? Nataka hela. Hivi Alex, hata ungekuwa wewe ndo mimi. Sasa jaribu kuvaa viatu vyangu ujisikie kama ninavyojisikia mimi. Unahisi nini kingetokea? Au ungenifanya nini? Mimi nataka hela. Kama hela hauna, niambie nikuelewe. Na sitokuelewa bila kupata pesa. Sijui unanielewa? Hivi unafikiri mashoga zangu wananifikiria vipi kila siku? Wanilipia nauli, waninunulie chakula, wanipe nachokitaka, wakati mume ninaye wewe hapo umekaa tu ndani.
Lakini mke wangu usiseme utanivumilia.
Nikuvumilia una hela? Nakuvumilia bila pesa? Hivi mapenzi bila pesa unayaelewa wewe?
Usiondoke.
Siondoke nisiende wapi? Kwanza sikia nikwambie, usinipigie magoti, mimi ni mwanadamu, pigie Mungu wako aliyekuumba. Sijui umenielewa vizuri? Usinitumbulie macho hivyo mimi.
Umeona? Wewe tulikwambia. Wewe mimi nilikuwa nakwambia Alex bwana, hebu acha habari za ajabu ndugu yangu. Acha na huyu mwanamke, huyu mwanamke hakufai. Umeelewa? Huyu mwanamke hakufai kabisa. Hafai kabisa kuwa mke wako. Hata theluthi. Inabidi uelewe hilo bwana wewe naye. Acha ubwege ndugu yangu.
Sifu. Unajua mapenzi? Unajua nini maana ya mapenzi? Yule ni mke wangu. Thamani ya moyo wangu, thamani ya maisha yangu. Hujui chochote kuhusu yeye. Hujui chochote kuhusu mimi wala maisha yetu mimi na yeye. Hujui nimetoka naye wapi. Kaa mbali kabisa na jambo hili. Yule ni mke wangu. Haya ni maisha yetu mimi na yeye. Haya kuhusu. Achana na mimi. Angalia maisha yako.
Ah bwana, hebu acha habari zako bwana wewe. Acha habari zako. Usikilize nikwambie kitu Alex. Sawa? Sikiliza nikwambie kitu Alex. Mimi nakwambia kama ndugu yako. Sawa? Yule mwanamke hakufai. Na achana naye. Achana naye nakwambia.
Sasa na mimi nakwambia, sikia, nisikize.
Nakwambia achana naye. Umeelewa? Achana naye kabisa nakwambia.
Wewe rafiki utabaki kuwa rafiki tu.
Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu. Sawa? Mimi nakwambia ukweli, huyu mwanamke achana naye. Achana naye kabisa. Mimi nakwambia ukweli, achana naye.
Baada ya kuachana naye nikuchukue wewe nikuweke ndani.
Acha, unaona hizo kauli zako sasa. Unaona hizo kauli zitakuja kuponza Alex.
Ndio unachotaka wewe.
Mimi nakwambia. Ah, zitakuja kumponza hizi.
Ndio unachotaka wewe.
Mimi nakwambia.
Unajua,
Zitakuja kumponza hizi kauli anazoziongea Alex.
naomba unisikilize basi. Unajua kuna masuala mengine ni ya kifamilia. Hatupaswi hata kuyaingilia. Mimi nadhani jambo tulilotuleta limeshindikana. Tuondoke.
Acha ubwege bwana huyu naye anapetishwa na mwanamke bwana. Wewe unapetishwa na mwanamke bwana Alex.
Hayo ni ya kwake.
Ah bwana, afu sikiza unazingua ujue.
Sefu, haya ni maisha yangu.
Unazingua ujue.
Haya ni maisha yangu, wewe hayakuhusu.
Mimi nakwambia unazingua Alex, unazingua.
Wewe hayakuhusu.
Wewe vipi bwana wewe?
Kaa mbali na maisha yangu.
Nikae mbali na maisha yako utanifanya nini bwana wewe?
Kaa mbali na maisha yangu mwanangu.
Utanifanya nini bwana wewe? Wewe utanifanya nini?
Achana mimi, achana mimi.
Niachane kwani nimekushika?
Oya, muondoe begi wako.
Kwani nimekushika bwana wewe?
Muondoe begi wako huyo.
Kwani nimekushika bwana wewe? Afu oya sikiliza mwanangu, si wewe kabisa usichimbe biti bwana wewe.
Oya. Unataka kufanya nini kwani?
Ah bwana wewe.
Oya, unataka kufanya nini mwanangu?
Ah bwana usichimbe biti bwana wewe.
Oya, unataka kufanya nini?
Unachimba biti bwana wewe.
Unataka kufanya nini kwani?
Ah acha kuchimba biti bwana wewe.
Unataka kufanya nini?
Nini bwana wewe? Wewe unanifanya nini?
Watakaje kwani mwanangu?
Ah bwana wewe utanifanya nini bwana wewe?
Watakaje mwanangu? Watakaje?
Wewe utanifanya nini?
Watakaje?
Ah bwana wewe, hebu acha habari zako bwana, utanifanya nini bwana wewe?
Watakaje kwani? Watakaje? Watakaje?
Ah wewe unanifanya nini bwana wewe?
Oya.
Afu wewe.
Wewe unifanye chochote, unifanye chochote.
Wewe Alex. Alex nakwambia wewe.
Wewe uko kwenye maya yangu.
Mimi nakwambia wewe, sawa?
Unifanye chochote.
Sana rafiki yangu. Inauma sana Alex. Lakini nilikueleza. Imefika tu mpaka mkeo mimi ananichukia kwa sababu yako wewe. Unaelewa? Wewe ni rafiki yangu ndio, lakini unazingua. Umekuwa ni mtu gani ambaye usikii? Alex. Unasababishia matatizo mimi mwenzako nina moyo nauma kwa sababu yako wewe. Wewe ni rafiki yangu. Umenielewa? Sijatoka na wewe kijijini, mimi nimekutana na wewe hapa mjini. Inakuwaje unafanya mimi naumia moyo? Alex, nionee huruma basi rafiki yako. Nimejaribu kubeba madhaifu mangapi wewe kwa ajili yako. Kila ninachokiongea wewe ndo kumwambia mkeo ndo nini? Nini lakini unafanya Alex? Umefanya nini? Kimetokea nini sasa? Nini faida uliyoipata? Umeona madhara yake? Umeona faida yake? Sijui ni mtu wa namna gani, una kichwa cha namna gani? Au uchukuliwe misumari ugongelewe kwenye kichwa chako ndo utakuwa mtu wa kuelewa? Mimi tu cha kushauri rafiki yangu. Na kushauri tu kwa mapendekezo ambayo ni mema na wewe atakuja kusaidia baadaye. Wewe nenda tu nyumbani pale. Kamwangalie yule Mama Shabani, anaweza kuwa anaelewa kila kitu. Yeah.
Asante sana brother.
Haya, hamna shida.
Asante sana brother Sefu.
Poa bro.
Samahani sana shemeji. Najua nitakuwa nimekupotezea muda wako. Lakini kuna kitu naona kabisa hakiko sawa kwa upande wangu. Na ndo sababu ya mimi kukuita hapa. Unajua tangu juzi mwenzangu hayupo hapa. Nilirudi kutoka kwenye mihangaiko yangu, sikumkuta, nikuta mlango umefungwa. Nilihisi labda akaenda dukani, labda akaenda labda kameenda kusuka, labda hapo jirani tu, labda au kuna ndugu yake labda ameenda kutembelea. Kajaribu kumpigia simu akawa hapatikani. Pigia simu hapatikani. Alipokuja kupatikana akawa hapokei simu kwa muda sana. Alikuja kuamua kupokea simu yangu baada ya kupiga muda mrefu, lakini alipopokea alinionyesha dharau, yani dharau ya kiasi kikubwa sana. Alinijibu majibu mabovu, alionyesha dharau kwa asilimia kubwa. Sikuelewa sababu ni nini, na hata nilipofungua mlango kwa kuvunja nilikuta vitu vyote vya maana vimeondolewa. Sijui mwenzangu yuko wapi.
Ishia hapo hapo, maana unachoniambia nakijua sana, kama tu unanipigia kelele. Ni mara ngapi tumekuweka chini na kukushauri kuhusu huyo mke wako? Sikiza nikwambie, wewe ni mwanaume. Mwanaume ndio kichwa cha familia. Nikikuangalia haraka haraka, wewe sio mwanaume, umekuwa miguu ya familia. Wewe ulimuona wapi mwanaume kama wewe? Anashindwa kuisimamia familia yake, anashindwa kumsimamia mke wake, anashindwa kuilinda familia yake. Mwanamke akisema kidogo, we unatulia, unakuwa chini kabisa. Sikiza nikwambie kaka, sisi ni wanawake. Mwanamke ana akili moja, na hiyo akili yake ukasema kwamba unamwachia majukumu ya wanaume, anakuzunguka. Wewe ulikuwa unaishi kama Dothu, Ndani. Tunakwambia mwanaume ni kichwa cha familia, ila wewe ukatoka kuwa kichwa ukaenda kuwa miguu, ukamwacha mwanamke ndo afanye majukumu yote ya ndani. Na sio majukumu tu, ukamwacha mwanamke ndo akawa msemaji wa mwisho, anachosema yeye ndo unachokifuata. Unaona kilichokutokea? Wewe ndo umeyasababisha. Umeishi kama youth humu ndani. Tunakuangalia, tunakushauri, lakini hutaki kusikia. Mimi naona hata bado hajakufanyia. Na wewe unasema sijui kachukua vitu kaondoka. Ndio, najua sana. Na anaishi na mwanaume wake anayempenda huko kwa vitu vyako. Saizi unajilizaliza. Huyo ndo mwanamke. Mwanamke anasimamiwa. Mwanaume ni msimamizi wa familia. Sasa umemwachia yeye ndo asimame. Anasimamia nini? Hiyo akili moja. Hai, na kazi zangu sisumbue.
Bora tukose wote. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Nipande mimi. Avune mwingine. Siwezi kukubali. Wala tukose wote. Wala tukose wote. Siwezi kukubali. Siwezi.
Alex, vipi tena? Vipi tena ndugu yangu nini? Eh? Tulia basi. Eh? Shida nini kwanza? Ngoja kwanza shika kisu. Tulia kwanza Alex. Alex, tulia basi.
Niachie. Sefu.
Ah, tulia, tulia.
Sefu.
Ah, tulia bwana.
Nimekuheshimu. Niacheni.
Tulia bwana. Alex.
Niacheni bwana.
Acha bwana, wewe vipi? Wewe shida nini rafiki yangu? Eh? Shida nini?
Nimefanya kazi ngapi huku kwa ajili ya kumtafuta mwanamke?
Ah, tulia basi. Shida nini rafiki yangu? Ah, sawa, sawa, lakini tulia basi. Eh? Alafu mbona umeelewa sasa? Eh? Wewe mbona suluhisho kwenda kunywa pombe Alex? Mbona unywa pombe wewe? Eh? Shida nini rafiki yangu? Eh?
Unajua ni magumu mangapi?
Wewe hunywaji pombe, inakuwaje leo unakunywa pombe?
Unajua ni magumu mangapi napitia?
Eh? Sasa sawa magumu, unafikiri suluhisho wewe la kunywa pombe ndo kwamba unakuwa umemaliza tatizo? Eh? Wewe unataka kwenda wapi? Eh?
Bora tukose wote. Bora tukose wote.
Ah, achana na Alex, tulia kwanza ndugu yangu, achana nayo mawazo bwana.
Bora.
Lakini tumrudishe nyumbani.
Umeona bwana?
Sefu. Sefu, nakuheshimu.
Achana, tulia basi.
Nakuheshimu, niache bwana.
Tulia basi wewe.
Niache.
Tulia basi wewe vipi? Ah, usichanganye bwana.
Niache.
Tulia. Sasa vipi?
Nimefanya mangapi?
Tulia. Tulia, mbona kuchanganya hapa? Hebu tulia kwanza. Hebu kaa chini. Tulia.
Basi. Wewe vipi?